Tunasherekea sikukuu kubwa katika kanisa ya Pentekoste, sikukuu ya Roho Mtakatifu aliyewajia juu wote wanafunzi wakikusanyika kwa chumba cha juu. Walikuwa na woga, wamejifungia, lakini kama vile aliyowaahidi Kristo, Roho Mtakatifu alikuja juu wao, akawajaza roho zao, wakawa na nguvu, ushujaa wa kutoka na kutangaza maneno na matendo ya Kristo, na jinsi hapo ndipo kanisa ilipozaliwa. Basi twasherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa kanisa. Roho Mtakatifu alipowaingilia aliwajaa, akawajaza upendo na hata ujuzi wa kueneza na kuendelea kazi aliyoianza Kristo Mwokozi. Sisi wa Kristo twaomba huyo Roho atujie sisi sote, atujae katika nyoyo zetu, ili tufanywe upya pale tumeregea kwa sababu ya unyonge wetu, pale agano zetu za ubatizo tumevunja hapa na pale, tuweze kutibiwa, kupata nguvu tena, na tuweze kutangaza na uhodari yale tuliyoachiwa na Kristo, namna ya kutembea njia za Mungu, namna ya kuwajali wenzetu, namna ya kuhimiza jinsi tulivyo mwanga wa ulimwengu, chumvi la ulimwengu. Wakristo wapendwa, sikukuu ya Pentekoste ni sikukuu tuomba hekima, busara, nguvu, shauri, hayo yote vipaji ya Roho Mtakatifu, na hata tujue kumheshimu, kumtii na kutoa ibada safi kwa Mungu wetu Mwenyezi. Nyakati hizi tumekuwa tumefungiwa, ni wakati tunatamaa na tuomba Roho Mtakatifu atusukume, aongeze shauku moyoni mwetu ya kuwa na uwasiliano, uhusiano wa karibu, komunio na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili tuundwe katika mfano wa Kristu mwenyewe, ili tusiishi tena ila Kristu aishi ndani yetu kwa matendo, kwa maneno na kwa yote ambayo tutaendelea kufanya. Tupatiane ushuhuda wa kanisa ya upendo na ushuhuda wa kuwa Wakristu wana wa Mungu. Mungu awabariki katika sikukuu ya Pentekoste, na Roho Mtakatifu awajae na awape nguvu.